Mwanamuziki DYNA NYANGE kutokea hapa 255 Tanzania ameshaachia video ya wimbo wake ambao unaitwa ELO aliyomshirikisha Davido star kutokea nchini Nigeria. Nakumbuka nilisema ile siku ambapo ametangaza kwamba ana project inakuja kati yake na Davido, nikasema kwamba ameni surprise ama watu wengi pengine wameshangaa kuona mtu kama DYNA NYANGE ambaye unajua sio tu kumpataje, yani Nyange alikuwa anaonekana kama yupo kwenye mziki lakini sio kwamba anaupiga mziki kwa njaa kivile, unanipata vizuri?
Kampataje? Eh, kama hayupo hivi.
Yani yupo kama hayupo, au sio?
Eh, yeah.
Ingawa tunakiri kwamba ama tunafahamu ni msanii wa muda mrefu. Imagine tangu enzi za kina Malo kipindi kile, unakumbuka, mpaka leo DYNA NYANGE bado yupo.
Yeah, kitambo sana.
So kitendo cha kumpata Davido ambaye wengi wanamuona kama pengine sio rahisi kumpata kwa sasa ni kitu ambacho kimewasurprise watu wengi sana, au sio? Ni sawa sana sasa hivi tuone mtu amefanya collab na Diamond nje ya WCB ama wasanii wengine kina Harmonize, kina Alikiba, ni vitu ambavyo vitakushitua, au sio?
Mm. Yeah.
Kina Nandy pia, kwa sababu ni wasanii ambao wakubwa na mambo mengi, lakini pia wamekuwa wanachagua sana watu wa kufanya nao kazi, au sio? Kutokana na kwamba kuna collab zingine zinaweza zikakushusha, zingine zikakupandisha.
Yeah, sure.
Lakini imagine kwa DYNA NYANGE kuweza kumpata Davido ni kitu kikubwa kwake, na mwenyewe uliona siku ile ambavyo ameshare kwenye page yake ya Instagram akiandika kwamba ni mwanamuziki wa kike wa kwanza kutoka East Africa kufanya collab na Davido. Alikuwa excited, ana hamu kubwa sana, and finally leo ngoma hii imeweza kutoka, inaitwa ELO, imetoka video, au sio? Video fulani hivi kali, wametisha sana humo ndani. Kwanza yani ameni surprise kwenye vingi kiukweli, to be honest, mimi binafsi nimeshangazwa na mengi kwenye project hii. Kwanza userious ambao umeonekana kwenye hii video, au sio?
Yeah.
Ni video fulani kali sana ambayo director nadhani ametulia sana katika kuandaa script vizuri, namna ambavyo wamepangilia DYNA NYANGE aliyovaa humu ndani. Kuna sehemu nyingi sana wamecheza mwishoni pale, kwa mfano DYNA NYANGE anaonekana akiwa anaimba alafu watu wanamshangilia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni video fulani hivi kali na wimbo wenyewe ni mzuri. Napenda sana ile sehemu ya chorus.
Yeah.
Yeah, patamu sana pale.
Wataka ucheze na
Unataka kucheza na hauna step. Noma sana. Yaani kuna ka flavor fulani unakasikia amazing sana. Alafu Nyange kuna muda kajaribu kuswitch kama una Nigeria fulani hivi.
ya Miami.
Kama Yemi kwa mbali, unajua kuna zile lafudhi za Kinigeria zinasikika. Tunafahamu wanavyoimbaga wenyewe.
Yeah. Yeah.
Ingawa kwa amejaribu kuchukua hizi ladha mbili, Bongo Flava ametia na Nigeria kidogo.
Kuna sehemu anaimba kama kilugha, sijui ni lugha gani ile?
Nadhani tukimpata DYNA NYANGE atatuambia.
Au ndo Kinigeria chenyewe hicho.
Sasa hivi naona yuko live kwenye page yake ya Instagram anasherehekea na simu yake itakuwa busy sana sasa hivi baada ya kutoa ngoma.
Yeah.
So maybe tukimpata hivi karibuni atatuambia.
Yeah, kiukweli amewashangaza wengi sana. Ya, video ni kali sana. Unajua watu wanasubiria kuona haya, tuone upo na Davido, mmefanya nini kwenye hicho kichupa. Umeona, kiukweli kazi moja kubwa sana. Na kingine ambacho nimegundua kitu kimoja, moja ya kitu kikubwa katika video ni muonekano wa rangi, mavazi ambayo humu ndani yatakuwepo. Kwa hiyo kwanza niwapongeze, nadhani timu nzima ya Nyange na wote ambao wamefanya hii kazi umetisha sana kwenye mavazi. Yaani ukiangalia watu ambao walikuwepo humu ndani, vitenge fulani hivi, yani mavazi yamependezesha video kwenye kuitazama. Lakini pia hata yeye mwenyewe Nyange mwenyewe alivyojitengeneza mwili, nguo zimekaa vizuri. Alafu kwenye meno kama vile ameweka zile si ni gold hizi kwenye meno. Nikiangalia hapa naona kama kuna meno fulani ya bandia ambayo ameyapachika na pia yamependezesha.
Lakini hiyo ni ya muda mrefu, ni muda mrefu sana ameweka Daina.
Kwa hiyo ni kawaida tu yani ile.
Ni kawaida kwake, muda mrefu sana aliweka hiyo.
Sawa. Na kingine mimi nimependa kwa upande wa Davido, yani jinsi ambavyo ameimba humu ndani, amejitoa. Unajua kuna msanii mwingine mkubwa anampa kolabo, anaimba tu bora bora liende kazi iishe. Lakini kwa upande wa Davido imekuwa tofauti kidogo. Yani ni mtu ambaye anaona kabisa alipania kufanya hii kazi na Nyange, na kiukweli ni kazi moja kubwa sana. Na sini yao ambayo ameimba kwenye gari hapa, naona Davido kavaa hii shati ya njano ambayo ndani kuna nguo nyeupe amevaa, na DYNA NYANGE pia na hiki kigauni chake kifupi imekaa poa sana.
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli ni kazi ambayo kwa upande wa wote wawili waliipania, ni kazi ambayo wamejitoa. Unaona? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Ni serious project tunasema, ambayo wote wameonyesha kuwekeza nguvu kwa kiasi kikubwa sana. Na kiukweli mimi nafurahi sana kuona watu kama kina DYNA NYANGE na wengineo wanapambana kiasi, kwa sababu tunapenda kama ambavyo upande wa kiumeni huku wasanii wanapambana sana, na wa kike nao waendelee kunyosha, isionekane tu kuna wachache, kwa sababu kwa haraka haraka ulikuwa ukianza kuangalia utamtaja labda Komando ambaye tunafahamu Lady Jaydee, yeye bado yupo tu, akina Maua Sama, Nandy, nani labda kina Lina Sanga kwa mbali kidogo na wengineo.
Kweli. Yeah.
Of course kuna hii generation ya sasa hivi Zuchu, kina Angela, ila sasa wakina DYNA NYANGE ambao ndio wa muda mrefu hawa nao walikuwa kama wamepoa fulani hivi. Sasa kurejea kwao alafu wanarejea kwa nguvu kama hivi ni kitu ambacho kinaleta moyo kuona kwamba hata upande huu wa wasanii wa kike nako kidogo kunaanza kuchangamka. So napenda pia speed hii ya DYNA NYANGE isiishie hapa. Akaze atuletee makolabo makali na nini, kwa sababu unafahamu sijui kama amerudi Tanzania, alikuwa Nigeria kwa muda mrefu sana.
Yeah, sijajua hapo.
Yeah.
Pengine labda iko huko huko.
Maybe.
Sema inaonekana ipo na timu kubwa yenye nguvu, kwa sababu unajua hii collab kubwa sana.
Kabisa, yeah. Kabisa.
Kazi moja yani lazima uwekeze fedha. Yaani uwe na fedha za kutosha. Sio kazi ambayo nyepesi unaweza kumpata Davido ukafanya video kali kama hii. Yaani kiukweli utaona kabisa yuko na timu ambayo wamejipanga yani. Umeona eh? Alafu ngoma inaitwa ELO.
Hello.
Hicho ni kilugha hicho.
Maybe itakuwa ni Nigeria ama sijui lugha gani.
Huko tukimbie ujue huyo. Eh?
Dayna
So anatukimbia bibie huyo.
kuna siku aliposti nafikiri akasema, asikumbuke aliandika nini, I think ilikuwa ni masuala ya mahusiano haya.
Eh?
Akasema sijui nitamtambulisha shemeji yenu, vitu kama hivyo.
Hapo itakuwa shemeji mtu wa mbele.
Unaelewa? Unafahamu kuna kipindi alionekana na huyo mzungu wake, ilikuwa anadaiwa kwamba yupo naye nje huko, kwa hiyo sijui kama
Yeah. Kwa sababu kuna wakati alipotea kwa muda Bongo, alikuwa yuko nje. So sikute pia labda shemeji yetu kwa namna fulani hivi anatusogeza.
For sure.
Ila asitupotezee bwana, aje Bongo, sijakapotea mazima huko.
Okay, aliweka hii ni siku 6 zilizopita, aliandika, haya jamani, kabla sijamposti anayegaragaza moyo wangu, kuna mtu yeyote mwenye pingamizi?
Yeah.
Unaona, kwa hiyo unafahamu tena Dayna naye amekuwa na mambo mengi sana.
Wewe unapinga misi?
Nitakuwaje na pingamizi jamani? Kwa mfano, naanzia wapi kupinga binti Nyange kuolewa?
Ulikuwa unamzimia dada yako wewe.
Dadangu tena? Dadangu vipi? Sijaelewa.
Nanga sister yako she.
Mimi sina udada na Nyange. By the way, nimeona Diamond kampongeza kwenye Insta story yake ameandika proud of you Dayna, my people check the brand new hit from DYNA NYANGE featuring Davido, akaweka emoji za moto.
Yeah.
Unafahamu huyu ni dadake.
Yeah, lazima. So yote majina pia ya Nyange, you never know.
Familia ya Nyange hiyo. Nyange family, Nyanges.
Yeah. Kwa hiyo ingekuwa ni ngumu sana kama asingemsupport.
Yeah. Anyway, umetazama ngoma hii ya Dayna pamoja na Davido, basi tuambie hapo kwenye sehemu ya comments umeionaje. Lakini pia kama hujaitazama ipo kwenye YouTube channel ya kwake DYNA NYANGE, nenda kumsupport yuko, show love. Dada yetu bwana anapambana sana, kwa hiyo anahitaji support ya mashabiki wa muziki, au sio? Na kama tunavyojua na SNS ni watu wenye nguvu sana.
Yeah.
So nguvu hii pia ikaonekana kwenye project hii ya DYNA NYANGE featuring Davido, ngoma inaitwa Hello.
Hello, hello.
Enjoy, lakini tuseme tu hongera tena DYNA NYANGE, umefanya kitu kikubwa sana, uendelee, usiishie hapo, kaza sana kwa sababu tunaona kama kuna ile njaa inarudi, njaa ile ya kipindi kile enzi za kina Malo na nani, sasa hivi tunaona unairudisha tena.
Bwana, hii noma hii. Sema kubwa.
Kubwa sana.
Hii kubwa sana, kubwa sana.
Kubwa sana. Makofi kwa DYNA NYANGE, anastahili, au sio?
Wataka.